Mtazamaji wa Global TV, tuko na exclusive interview na Oscar Oscar, mchambuzi huyu wa soka, na naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera ni Asha Kaboga. Habari yako?
Bana poa, mambo vipi?
Salama kabisa,
Karibu sana mtaani kwetu yani.
asante. Na tukianza tu na Taifa Stars, juzi tumepigwa kichapo cha bao 1-0 na Burundi. Hii ilikuwaje? Yani kitu ambacho kimetokea uwanjani ni sawa ambacho tulikitazamia?
Naweza nikasema yes, naweza nikasema no, na nitakuwa na sababu. Yes ni kwa sababu Burundi wamekuwa wakitusumbua sana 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 sana. Yes, tumefuzu kuelekea hatua inayofuata ya kutafuta nafasi ya kufuzu Qatar kwenye fainali za kombe la dunia, lakini kimsingi ndani ya dakika 90 hatukuwafunga Burundi hata mchezo mmoja. Mchezo wa kwanza uliomalizika kule kwao kwa sare, wakaja nyumbani dakika 90 zikamalizika kwa sare, lakini tukaenda kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty tukaweza tukawatoa. Kwa hiyo tuliwatoa, lakini hatukuwafunga. Kwa hiyo Burundi hawajawahi kuwa wepesi. Kwa tuna watu wengi wamekuwa na mtazamo kwamba tunacheza michezo mingi sana kirafiki dhidi ya Burundi, wakiona kwamba Burundi ni taifa ambalo pengine mpira uko chini, tunapaswa tujifunze zaidi kwa watu ambao wako juu. Lakini hili taifa ambalo watu wengi wanadhani mpira wake uko chini ndio taifa ambalo linatusumbua kila kukicha. Kwa hiyo kufungwa na Burundi kwangu mimi nasema haikuni surprise kwa sababu Burundi hawajawahi kuwa wepesi kwetu. Lakini cha pili, nasema no, Burundi hawakupaswa kutufunga kwa sababu tulikuwa na sababu nyingi sana za kuweza kuwafunga Burundi. Kwanza tunao wachezaji wetu ambao kwa sasa wana morali. Kujaribu kutazama miaka karibu mitatu ya hivi karibuni, mpira wa Tanzania kwa maoni yangu ni kama umepiga hatua kwenda juu, kwa sababu vilabu vyetu vinafanya vizuri, timu yetu ya taifa imekuwa pia ikifanya vizuri. Ni katika kipindi hiki hiki ambacho tumekata utepe ule wa miaka 39 pasipo kucheza michuano ya AFCON. Unapoona timu inapata nafasi kwa namna yoyote ile, hata kama ni nafasi mbili za kwenda, lakini kama tumeweza kwenda, maana yake tuna nguvu ya kuweza kupambana. That's why tumecheza AFCON ni top level kabisa kwenye bara la Afrika. Lakini pia ukitazama upande wa pili, ni kipindi hiki hiki ambacho tumeshuhudia Wekundu wa Msimbazi Simba wakitinga hatua ya robo finali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Ni vitu ambavyo hatukuviona karibu miaka 15 kurudi huko nyuma. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuweza kujivunia kwamba kwa sasa ligi yetu pamoja na mapungufu yaliyopo, lakini ligi yetu inazidi kusonga mbele ukilinganisha na miaka 10, miaka 15 ya huko nyuma. Lakini ukiachilia mbali hilo, tuko kwenye kipindi ambacho tuna wachezaji wengi wenye exposure. Kama ligi yetu haitoshi, tunaamini tuna wachezaji wengi ambao wanacheza kwenye ligi zilizoendelea, wanaweza kurejea nyumbani na kuja kutupa matokeo mazuri. Tuna Mbwana Ali Samatta, nahodha wa kikosi, ndio kwanza ametoka Aston Villa amekwenda Fenerbahce na alikuwa anarejea nyumbani kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo ni mechi ambayo hata mashabiki kutokwenda uwanjani ni swala la kujiuliza, unachaje kwenda kumuona Mbwana Samatta ambaye amerejea kwenye timu kwa mara ya kwanza akiwa amebadilisha timu. Lakini wako kina Simon Msuva ambao wamekuwa na impact kubwa sana linapokuja swala la timu yetu ya taifa. Lakini pia tunao local players kina Shomari Kapombe, mmoja kati ya defenders bora kabisa wa kulia katika kipindi cha miaka 10 ya hivi karibuni. Kwa hiyo ubora wa wachezaji tulionao wa kwenda kukabiliana na Burundi kwenye ardhi ya nyumbani, nasema hapana, hii ni aina ya mechi ambayo tulipaswa kushinda.
Na kuna mechi zinazokuja za back to back. Tunisia tunaenda kwao tarehe 13, tarehe 17 wanakuja tena kucheza huku kwetu. Hii kama mchezo uliopita ulitokea vile, kuna ishara gani na kuna kamati imeundwa na TFF?
Kwa bahati mbaya sana hizi ni mechi mbili tofauti. Unapocheza dhidi ya Burundi, kwanza ni dhidi ya Burundi, lakini cha pili ule ni mchezo wa kirafiki. Kuna tofauti kubwa. Burundi yuko chini kwenye ubora ukilinganisha na Tunisia. Tunisia wako juu sana, lakini pia mechi ya Tunisia ni mechi ya kimashindano. Kila mtu anatafuta nafasi ya kuweza kufuzu kuelekea fainali za mataifa ya Afrika. Ukumbuke Tunisia ndio vinara kwenye kundi letu, wameshinda michezo yao yote. Mechi haiwezi ikawa rahisi. Matokeo yetu dhidi ya timu kutoka kaskazini mwa Afrika haijawahi kuwa nyepesi, lakini kutokuwa nyepesi huko nyuma hakutufanyi pia tuwe wanyonge kwenda kucheza dhidi ya Tunisia, kwa sababu hata timu bora pia huwa zinapoteza duniani. Tumeshuhudia matokeo mengi sana ya kustajabisha huwa yanatokea. Ndio maana taifa kama Iceland waliweza kufuzu kwa fainali za kombe la dunia, kitu ambacho watu wengi hawakuweza kuamini. Kwa hiyo tunacheza dhidi ya timu bora kwa upande wetu, lakini pia moja kati ya timu bora barani Afrika, unaweza ukazungumza hivyo. Mwalimu anajua namna ya kushinda michezo hii. Vijana wetu pia approach ya mechi itakuwa tofauti sana. Kwa hiyo matokeo ya Burundi hayawezi ku reflect moja kwa moja matokeo ambayo tutakutana nayo dhidi ya Tunisia. Cha msingi ni kutowaogopa Tunisia, isipokuwa lazima uheshimu. Unapocheza na timu ambayo inakuzidi kiwango, lazima uwape heshima ya namna gani unaweza ukajilinda, na hasa unapokuwa na mpira, nafasi chache unazotengeneza, kwa sababu aina ya mechi dhidi ya Tunisia ni mechi ambazo Hutengenezi nafasi nyingi, hawakupi hiyo chance ya wewe kuweza kutengeneza nafasi nyingi za kuweza kuwafunga. Kwa hiyo unahitaji kuwa na watu makini ambao wanaweza kutumia nafasi chache. Mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa makosa. Tunisia huwa wanafungwa ni kwa sababu wanafanya makosa. Kwa hiyo kama tunaweza tukacheza kwenye makosa yao, tuna uwezo wa kuweza kupachika bao, lakini tutakuwa na kazi kubwa, na hasa kwenye idara yetu ya ulinzi. Kwa bahati mbaya sana, mchezo dhidi ya Burundi tumekosa senior players wengi kwenye idara ya ulinzi na hasa idara ya ulinzi wa kati. Tumekuwa na Agrey Morris kwa muda mrefu sana, tumekuwa na Kevin Patrick Yondani kwa muda mrefu sana, lakini pia tumekuwa na Erasto Nyoni ambao wamekuwa wakicheza hapo. Kwa hiyo kuwakosa hawa wachezaji wote watatu kwa wakati mmoja, timu yetu haiwezi ikabaki salama kwenye idara ya ulinzi wa kati, ingawa wako watu kama kina Bakari Mwamnyeto, ni mmoja kati ya wachezaji ambao amekuwa kwenye national team na ameshiriki pia kwenye moja kati ya michezo migumu. Utakumbuka wakati tunafuzu kwa CHAN kwenye mchezo wetu dhidi ya Sudan, alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walicheza kwenye idara ya ulinzi na tukashinda mchezo ule ugenini. Ulikuwa ni mchezo very crucial kwenye taifa letu kuweza kupata ushindi na tukafanikiwa tukaweza kuqualify. Lakini pia alikuwepo kwenye mechi ya mwisho nakumbuka, tumecheza tena, ilikuwa ni ugenini Tunisia dhidi ya Libya. Bakari Mwamnyeto alikuwa sehemu ya kikosi cha kwanza kwenye mchezo ambao tulifungwa na Libya kwenye harakati hizi za kutafuta nafasi ya kufuzu kwa AFCON. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya mechi ambazo naamini zitakuwa zimechangia kwa kiasi kikubwa sana kuweza kumjenga Bakari, na sasa amekwenda Young Africans. Yes, Coastal Union ni moja kati ya timu kubwa, that's why ni mabingwa hawa. I think mwaka 1988 walitoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini ukubwa kwa maana ya ushabiki, mafanikio, pressure ya Coastal Union tofauti na alivyoenda Yanga. Kwa hiyo kwenda kwake Yanga nadhani itakuwa imechangia.
Tia mkurugenzi wa uwekezaji Hersi Said amemtambulisha rasmi kocha mpya wa Yanga Cedric Kaze. Hii unaionaje kwako kwamba atakuja kuwa kocha mzuri ama itakuwa ni kocha kupita kama ilivyokuwa kwa Zlatko Krmpotic na wengine?
Unajua uzuri au ubaya ni very subjective. Namna ambavyo mimi natazama jambo nikasema ni jambo zuri, kuna uwezekano mkubwa wewe ukitazama unasema mbona hakuna kitu hapa. Ndio maana hata kocha Zlatko ambaye ameondoka, kwa maoni yangu ni kocha ambaye amefanya vizuri, lakini kwa maoni ya viongozi wa Yanga wameona hajafanya vizuri, that's why wameweza kuachana naye. Cedric Kaze ni moja kati ya makocha vijana, ni upcoming, watu ambao wanaishi na timu, watu ambao kila siku wanaendelea kujifunza mambo mapya. Unajua tofauti kati ya makocha wa kisasa na makocha wa muda mrefu ni platform hii, na hasa ya dunia hii ya kileo ambayo tuko kwenye digital era. Vitu vingi sana vinafanyika kwenye mtandao, kwa hiyo vijana wamekuwa wakinufaika kwa mtindo huo, watu ambao wamekuwa wakijifunza kozi kwenye mitandao na kuweza kugraduate, kupata maarifa mapya na vitu kama hivyo. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba inaweza ikawa rahisi kuifundisha Yanga, kwa sababu Yanga haiwezi ikawa timu nyepesi kufundishwa na kocha yoyote. Hata leo hii ukimleta Pep Guardiola kuja kuifundisha Yanga haiwezi ikawa nyepesi. Mlete Jose Mourinho, mpatie timu, haiwezi ikawa nyepesi. Ndio maana utakumbuka hivi karibuni amewahi kupita moja kati ya makocha ambao wana heshima kubwa sana kwenye taifa letu, Marcio Maximo. Alikwenda Yanga pale, lakini hakuchukua raundi, tayari aliondoka. Hakuondoka kama kocha mbaya, aliondoka ni kwa sababu watu waliokuwepo kwenye system by then walikuwa wanataka mabadiliko, kumpata kocha mwingine ambaye atakuja kuwaletea kitu cha tofauti. Wamewahi kuondoka kina Ene Brands, amewahi kuondoka Hans van der Pluijm na makocha wengi katika kipindi cha hivi karibuni ambao kimtazamo walicheza soka safi na waliweza kuipatia Young Africans mataji. Kaze anakuja kwenye klabu mpya. Ukijaribu kumtazama, moja kati ya vitu vyake vizuri ambavyo mimi vinanivutia ni namna ambavyo anaweza kuishi kwenye timu kwa muda mrefu sana. Kwa mfano, moja kati ya vilabu ambavyo amefundisha pale Burundi ni Atletico. Wenyewe wanaitwa Atraco. Sisi bana ni watu ambao tulitawaliwa na Muingereza, siku zote tutasema ile ni Atletico. Aliweza kuhudumu ndani ya ile timu kwa miaka 6. Kwa utamuona ni aina ya makocha ambao wanakuashiria kama akipewa nafasi ndani ya timu anaweza akaseto na kuweza kufanya vizuri. Na by the way, Atletico Burundi sio timu kubwa ya kihivyo ambayo unaweza ukaiweka hata kwenye weight ya Young Africans, lakini ni kocha ambaye alifanikiwa katika kipindi ambacho amekaa kuweza kuwapatia ubingwa. Kocha ambaye anaweza akatoa ubingwa wa ligi yoyote ile duniani. Mimi siku zote ataendelea kutembea na heshima yangu, kwa sababu heshima ya mwalimu, ukubwa wa klabu, moja kati ya vitu ambavyo vinaweza kusema hii ni klabu kubwa ni pamoja pia na uwezo wa kuweza kushinda mataji. Kwa hiyo ni kocha ambaye ana uwezo wa kuweza kupata mataji. Changamoto kubwa ya Young Africans katika kipindi cha hivi karibuni imekuwa ni kuwapa muda.
Unakumbuka Zlatko aliomba muda takriban mechi 10, lakini mechi hizo 10 hazikutimia. Je, kuna kitu gani ambacho kinaendelea Yanga? Je, ni kamati yenyewe ama uongozi mzima?
Kama ambavyo nimetangulia kuzungumza, Yanga ni klabu kubwa, kuna pressure kubwa sana ndani ya Young Africans kwa sababu sio kitu cha kawaida kwenye klabu kama Young Africans kwenda misimu mitatu kwenye mpira wa Kitanzania pasipo kutoa ubingwa. Utakumbuka wekundu wa Msimbazi Simba wamewahi kwenda misimu mitano pasipo kutoa ubingwa hivi karibuni. Pressure ilikuwa kubwa sana ndani ya Simba. Kila season makocha na wachezaji waliendelea kubadilika kwa sababu njia pekee ya kuweza kutulia ni kuweza kupata mataji. Ndio maana unaweza ukaiona Simba katika kipindi cha misimu mitatu ya hivi karibuni, yes, kuna wachezaji ambao wameondoka ndani ya timu, lakini kwa maoni yangu nadhani ukiachilia mbali Emmanuel Arnold Okwi, wachezaji wote muhimu wa Simba wameendelea kubakia. Lakini hawa wanaonekana muhimu ni kwa sababu wako na timu ambayo inashinda mataji. Simba ungekuwa na suasua, hakuna mataji ambayo yanapatikana, trust me, ungekuwa mnafanya mabadiliko makubwa sana. Lakini wachezaji ndio wamesalia. Hii Simba ambayo inatoa makombe, ambayo inatoa mataji katika hizi season tatu, makombe matatu yote walioyatoa wametoa na kocha tofauti. Sasa wanaye Sven Vandenbroeck amewapa taji moja, Pierre Lechantre aliwapa taji lingine, lakini alikuwepo Patrick Aussems amewapa taji. Kwa hiyo kama Simba ambayo inafanya vizuri kwa sasa, na kwangu mimi ndio timu bora Tanzania kwa sasa katika kipindi cha misimu mitatu mfululizo, Simba inayofanya vizuri ina wastani wa kubadilisha kocha kwenye kila season. That's why ni mabingwa mara tatu kwa makocha matatu. You can imagine timu kama Yanga ambayo yenyewe hata ubingwa haupo, na kwa bahati mbaya zaidi ni msimu huu ambao wamekosa hata uwakilishi kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo pressure itakuwa kubwa sana. Mimi nawaelewa Yanga namna ambavyo wanabadilisha wachezaji, namna ambavyo wanabadilisha makocha, kwa sababu wanahitaji kupata mafanikio, na kwa bahati mbaya wakati mwingine unahitaji muda, si wakati wote, lakini sometimes unahitaji muda timu kuweza kutengeneza muunganiko vizuri, wachezaji waweze kukaa vizuri na mwalimu aweze kuelewa mazingira ya kuweza kukupa ubingwa.
Na juzi mchezaji ambaye alipachika bao katika mechi ya Taifa Stars, Said NTIBAZONKIZA, ameweza kutambulishwa rasmi kama mchezaji wa Yanga atakayeingia katika usajili wa dirisha dogo. Je, hii kwako unaionaje? Mbona ni mapema sana Yanga kumtaja mchezaji huyo?
Sidhani kama ni mapema, kwa sababu huyu ni mchezaji huru. Mchezaji huru anaweza akasainiwa muda wowote, kinachosubiriwa ni taratibu tu kuweza kufanyika, kwa sababu huyu ni mchezaji wa kimataifa. Kwa hiyo atasubiri dirisha kuweza kufunguliwa, kuweza kupata international match certificate ITC. Anapaswa kuwa na ITC. Sasa ITC inatolewa wakati dirisha la usajili litakapokuwa limefunguliwa. Kwangu mimi kumtangaza mapema sioni kama ni tatizo lolote, ni free agent player, anaweza kasajiliwa muda wowote na timu inaweza ikamtangaza, na nataka niamini kwa sababu mchezaji pia ni raia wa Burundi, kocha ambaye anatajwa kuja kuifundisha Yanga ni raia wa Burundi. Kuna uwezekano mkubwa kuna mkono wa mwalimu kwenye kumpata huyu mchezaji. Sasa nafikiri itakuwa jambo jema kama mwalimu amemhitaji mchezaji na amempata. Ukijaribu kumtazama, yes, anaonekana kuwa na umri mkubwa, lakini bado ligi yetu ya Kitanzania umri haujawahi kuwa tatizo. Ndio maana tunao wachezaji wengi ambao umri wao ni zaidi ya miaka 30 na wamekuwa wakifanya vizuri. Ni vigumu sana kwa mechi moja kumuona mchezaji akikimbia kilomita 9, kilomita 10, tofauti na tunavyoona wenzetu, aina ya mazoezi ambao wanafanya, aina ya mechi ambazo ugumu wa mechi wanazocheza. Wachezaji wetu wanacheza mechi chache sana ambazo ni ngumu, ambazo kwa mtu mwenye zaidi ya umri wa miaka 30 angeweza kupata tabu. Kwa hiyo mimi nadhani ni usajili mzuri. Ukijaribu kumtazama namna ambavyo anacheza, ni moja kati ya wachezaji wasumbufu, lakini pia ni mchezaji mwenye experience, mwenye exposure, amecheza nje ya nchi kwenye ligi ambazo zimepiga hatua kwa miaka mingi sana. Kwa hiyo kibongo bongo bado ni mchezaji ambaye ataenda sana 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 kwenda kuisaidia Young Africans.
Young African wameonekana ni moja ya klabu ambazo wanachukua wachezaji kuangalia video ambazo waliwahi kufanya, yani ikimaanisha matokeo, magoli ambayo wamewahi kuyafunga, na wakija nyumbani wanakuwa hawafanyi vizuri.
Kwenye usajili wa Tanzania, ukiwanyoshea Yanga kidole unaweza ukafanya hivyo tu kama umeamua, lakini kiujumla tuna changamoto kubwa sana ya scouting. Scouting na soka la vijana ni maeneo mawili ambayo mpira wetu bado haujawekeza sana. Vilabu vyetu bado havijaonyesha seriousness katika kutengeneza vijana wetu, bado hawajaonyesha seriousness katika kuwekeza kwenye proper scouting team ambayo inakwenda kuwatafuta hawa vijana, isipokuwa wamekuwa wakirely kwenye video kama ambavyo umezungumza, kutazama mechi moja, mechi mbili, mchezaji ambaye anafanya vizuri anaweza kusajiliwa kwenye timu na akaja akaperform. Lakini upande wa pili, usajili wakati mwingine ni kama gambling, ni kama unaenda kucheza Kamari, unaweza ukampata mchezaji ambaye amekuwa ni top top player, lakini ukamleta akashindwa kufanya vizuri, na hii haitokei tu nyumbani Tanzania. Kwa mfano, Simba waliwahi kumsaini Laudit Mavugo. Mavugo kati anakuja alikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanatikisa Burundi, moja kati ya top top strikers ambao walikuwa wamezalishwa huko, lakini alifika hapa akashindwa kufanya vizuri. Lakini pia wamewahi kutokeza wachezaji wengi wengi, kina Papendo ambao waliwahi kusajiliwa hapo, walifika hapa wakashindwa kufanya vizuri. Yanga amekwenda kwa kina Yikpe, wamekuja hapa wameshindwa kufanya vizuri, lakini ni Yanga hiyo hiyo ambayo ilimsajili Haruna Niyonzima, moja kati ya viungo bora kabisa kwangu mimi kuwahi kucheza viungo wa kigeni, moja kati ya viungo bora kabisa kucheza ligi kuu Tanzania bara ni pamoja na Haruna Niyonzima. Ni Yanga hao hao ambao walimpata Simba, wamewahi kumleta Emmanuel Okwi. Kwangu mimi ni moja kati ya wachezaji bora kabisa wa kigeni kwa hiyo kuletwa kwenye taifa letu ni Emmanuel Okwi. Alikuja kwenye scouting yetu hiyo hiyo ambayo inaonekana kama ya kienyeji. Kwa kuna muda inapatia, kuna muda inakosea.
Na tukija kwa kocha wa zamani wa Arsenal, Arsene Wenger, amesema kwamba kombe la dunia lifanywe kila mwaka, na hii ili kufanywa kila mwaka amesema kwamba UEFA Nations League iweze kufutwa. Hii unaona kwamba inaweza kuleta mvuto wa kombe la dunia kufanywa kila mwaka badala ya ile miaka minne ambayo tumezoea.
Kwenye vitu viwili ambavyo amevizungumza mzee Arsene Wenger, kwanza na heshimu maoni yake ambayo ametolea. Huyu ni mtaalamu, hawezi akasema tu kitu from nowhere, na yeye kuna namna ambavyo anatazama haya mambo ambayo yanaenda. Sasa mimi naweza nikawa kama Oscar Oscar na maoni yangu tofauti. Kwanza nakubaliana naye kwenye swala la Nations League. Hii ligi ya mataifa ya Ulaya kimsingi haina mpango wowote kwa sababu imekosa mvuto, na hata kujaribu kutazama ushindani si wa kivile, kwa sababu barani Ulaya wana michuano ya Euro ambayo imekuwa maarufu sana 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 sana, ambayo ubingwa wake mtetezi ni Ureno. Ni moja kati ya michuano ambayo ilikuwa imeipa heshima kubwa sana bara la Ulaya, kama ambavyo barani Afrika tuna fainali zetu za AFCON. Kwa hiyo kwangu mimi wasingeanzisha ligi, wangeweza kubakia na michuano yao ya Euro na wakaona namna gani ambavyo wanaweza wakaiboresha. Lakini pia inaondoa hata kiu ya watu kuwaona wachezaji wakitumikia mataifa yao, kwa sababu kila siku unaona kwenye Euro, unaona kwenye kufuzu World Cup, unawaona, yani wanakuwa wako available sana. Yani tunahitaji kupata kiu ya kuona wachezaji. Unakaa miezi 6 hujawahi kumuona hata siku moja Mbwana Samatta akicheza, anakuja kudondoka kwenye timu na kiu ya kumuona. Kwa hiyo kuweka michuano mengi, kwanza wachezaji wanakuwa wako common sana kwa watu, lakini pia kwa sababu wanatoka kwenye ligi, katikati ya ligi, hatuoni hata ule ushindani wenyewe halisi ambao tulikuwa tunauona kule kwenye finali za Euro. Ligi inayohusisha mataifa ya Ulaya, ligi, mimi nakubaliana na alichokizungumza Arsene Wenger, si aina ya michuano ambayo inapaswa kuendelea. Lakini kwenye finali za kombe la dunia, hapa ndiko ambako naomba nitofautiane na mzee wangu Arsene Wenger. Finali za kombe la dunia zinapaswa kupewa heshima kubwa sana, kwa sababu maandalizi yake pia yana gharimu kiasi kikubwa cha fedha. Mzunguko wa kuweza kutengeneza mchujo barani Afrika tuna mataifa karibu 54. Tukisema kila mwaka kwa kuna finali za kombe la dunia, maana yake kila mwaka tutakuwa tuna mchujo pia wa hizi mataifa 54 kupata nafasi 5 kutoka kwenye 54 kwenda kuzitafuta. Lakini pia tuna AFCON hapo katikati inaendelea, tuna CHAN inaendelea. Unaweza ukajiuliza katika mwaka tuwe na CAF Champions League, tuwe na kombe la shirikisho barani Afrika, tuna michuano ya CHAN, tuna AFCON, tuna kufuzu kombe la dunia kila mwaka, tuna finali zenyewe ambazo tunaenda kushiriki. Wachezaji watachoka pia. Wataalamu wanasema mchezaji wa mpira wa miguu kwa mwaka anapaswa kucheza wastani wa mechi 50 mpaka 60. Kwa hiyo kwangu mimi finali za kombe la dunia ziendelee kubakia kwenye interval hii hii ya miaka 4 ambayo tuko nayo, lakini michuano ya ligi ya Ulaya kwa maoni yangu sioni kama ina tija kubwa ya kuendelea kuwepo.
Naam, na kuhusiana na Ozil huko Arsenal hali imekuwa si hali baada ya kuonekana kwamba anaweza kukosa baadhi ya michezo ama kukaa benchi, ama amue tu mwenyewe kukaa benchi ama kuongoka ndani ya Arsenal. Hii kwako, Ozil anaendelea kuwa na nafasi Arsenal ama kuna vilabu vitajitokeza kumchukua?
Mesut Ozil anaweza akapata klabu ya kuweza kumchukua, lakini kuna changamoto kubwa mbili za kuweza kumtoa ndani ya Arsenal. Kwanza, bado ana mkataba wa mwaka mmoja. Kwa hiyo klabu yote ambayo inamhitaji kwa sasa ni lazima ikazungumze na Arsenal, wauvunje mkataba wa mwaka mmoja waweze kumpata walau kwenye dirisha dogo, kwa sababu dirisha kubwa la usajili tayari limefungwa. Lakini Mesut Ozil ana mshahara mkubwa pia ndani ya Arsenal, ndiye mchezaji ambaye analipwa zaidi ndani ya timu yao. Pauni 350,000 kwa wiki ni kiasi kikubwa sana cha fedha, lakini Mesut Ozil vile vile ameshatimiza umri wa zaidi ya miaka 30 kwenye mchezo wa mpira wa miguu na hasa barani Ulaya, kwa sababu wao wanaishi kwenye dunia ya kwao na sisi Afrika tunaishi kwenye dunia ya kwetu. Ozil angekuwa anacheza kwenye ligi ya kwetu kama Tanzania, angekuwa hata na miaka 7-8 ya kuendelea kucheza kwenye mechi za kiushindani na bado angeendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo mchezaji kwanza akitimiza umri wa miaka 30 nguvu inapungua. Kwa hiyo Mesut Ozil wa finali za kombe la dunia 2014 sio Mesut Ozil huyu wa sasa hivi. Mchezaji anapofika umri wa miaka 30 thamani inapungua, isipokuwa kwa wachezaji wachache sana ambao wako very special, mtu kama Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, pamoja na umri mkubwa bado ana vitu vingi ambavyo anaweza kuofa ndani ya timu na timu nyingi zinaweza zikashawishika kuweza kupata huduma yake. Kwa hiyo kwangu mimi sioni kama amenyimwa nafasi kwa sababu ya kukosa kabisa uwezo wa kuweza kuisaidia Arsenal, isipokuwa haendani na falsafa na namna ambavyo mwalimu anataka timu yake icheze. Kwa hiyo kumuondoa itahitajika wakati mwingine moyo kama mwenda wazimu, mtu aje kwa mchezaji ambaye ni zaidi ya miaka 30 na analipwa mshahara mkubwa kuweza kuvibeba vitu vyote kwa pamoja. Angekuwa na kitu kimoja ingekuwa rahisi sana kuweza kusolve. Mesut Ozil angekuwa analipwa tu mshahara mkubwa kuliko mchezaji mwingine yoyote, timu ingeweza kumchukua, inasema huyu ni kijana mwenye miaka 22 na very talented, ngoja tumchukue kwa sababu tuna misimu mitano sita ya kuendelea kumtumikia, ya yeye kuendelea kututumikia. Kwa hiyo wangeweza kumchukua na mshahara wangeweza kumlipa. Au Mesut Ozil angekuwa na mshahara mdogo na umri mkubwa, vilabu vingi vingehitaji huduma yake kwa sababu wangeweza kumchukua kwa bei rahisi na wangeweza kumlipa mshahara kidogo, kwa sababu kuanzia miaka 30 watu wengi wamekuwa wakipunguza viwango vya mishahara kuweza kulipa wachezaji wao.
Mwisho kabisa, unaizungumzaje Merseyside Derby?
Merseyside Derby ni moja kati ya mechi ambazo hazitabiriki, ingawa siku za hivi karibuni naiona ni kama Liverpool ambayo imekuwa ikidominate, lakini domination ambayo Liverpool imekuwa nayo dhidi ya Everton msimu huu kidogo inaweza ikawa na twist, kwa sababu moja kati ya timu ambazo msimu huu zinakuja kama surprise package ni pamoja na Everton. Carlo Ancelotti ni moja kati ya makocha wenye mafanikio zaidi, moja kati ya makocha ambao wamefanikiwa kwenye career yake kuweza kupiga miguu yote. Wakati akicheza alikuwa ni miongoni mwa top top players, lakini pia kwenye management nako pia ameendelea kuwa kwa miongoni mwa makocha bora kabisa kokote alikopita. AC Milan ameshinda mataji, amekwenda Real ameshinda mataji, amekwenda PSG, Bayern Munich, kote huko amekuwa akishinda mataji. Lakini pia ukumbuke ana experience kubwa ya ligi kuu nchini England kwa sababu amewahi kufundisha Chelsea na akaweza pia kushinda taji. Msimu huu anayo timu bora na inachagizwa na aina ya wachezaji aliokuwa nao, kina Calvert-Lewin ni moja kati ya nyota hodari sana, amekuwa kwenye kiwango bora kabisa msimu huu, lakini pia kuna inclusion ya James Rodriguez ambaye ni kijani wake huyu, kokote anakokwenda Carlo Ancelotti siku za hivi karibuni amekuwa akitembea naye. Ni moja kati ya watu wenye experience kubwa barani Ulaya kucheza UEFA Champions League na ligi mbalimbali pia. Kwa hiyo ni watu ambao wanaweza wakaiweka Liverpool kwenye mazingira magumu, ingawa Liverpool nao pia wanaweza wakawa na chagizwa na kurejea kwa mastaa wao wawili, kwa sababu Thiago Alcantara amerejea ndani ya kikosi baada ya kuondoka kwa Philippe Coutinho. Sioni kama ni Liverpool ambayo iliwahi kupata kiungo mbunifu wa kuziba nafasi ambayo iliachwa na Philippe Coutinho, lakini kwa kumpata Thiago Alcantara bila shaka yote atakuja kuleta creativity kwenye midfield na Liverpool tunaweza tukaiona ikitembea. Nimeona taarifa pia kupitia ukurasa rasmi wa Instagram wa Liverpool, Sadio Mane amerejea naye kwenye kikosi baada ya kuwa kwenye isolation baada ya kugundulika na COVID-19, naye pia amerejea. Kwa hiyo kurejea kwa hawa watu wawili kwa namna moja au nyingine kutakuja kuleta pia ubora mkubwa ndani ya kikosi, ingawa nadhani inaweza ikawa mechi ambayo ikaproduce magoli mengi, kwa sababu naona Carlo Ancelotti vijana wake wanajiachia na Jurgen Klopp naye pia ataka kujiachia kwenye hii mechi ashinde, lakini pia akicheza mpira safi. Kwa hiyo inaweza ikawa mechi nzuri ya burudani ambayo sioni ikimalizika 0-0.
Tulikuwa na Oscar Oscar ambaye amezungumzia mengi kitaifa na pamoja na kimataifa. Naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera ni Asha Kaboga.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.